Tena ni Dr. Saru. Nashukuru kwa kuweza kujumuika na mimi. Imekuwa muda mrefu sijakuwa nikitoa videos, mambo yamekuwa yakinibana kidogo. Ila leo nimekuja tena, nataka kuongelea mada ambayo imekuwa ikisumbua watu wengi. Watu wamekuwa wakiniuliza hili swali mara kwa mara. Daktari, nimeolewa sasa na miaka 2, 3, 4, 5, miezi 2, miezi 6 na bado sijafanikiwa kupata mtoto. Je, tatizo ni gani? Je, mimi ndo nina tatizo? Sana sana kina dada zetu wanapenda kuuliza swali hilo. Na zaidi katika setup yetu ya Kiafrika Afrika, tushazoeleshwa kuambiwa kwamba mtu akishindwa kujifungua ama mtu akishindwa kushika mimba, basi tayari inakuwa tatizo zaidi ni la mwanamke, na watu hawataki kuenda zaidi kwenda kwa hospitali au mahali ambapo wanaweza kupatiwa usaidizi kama kwa daktari, kwa kliniki za daktari, ili kuelezwa hasa jambo gani ambalo linamsumbua. Kabla niendelee mbali, ningependa sana kushukuru FR Fashion ambao wamenivalisha leo kwa kilemba changu hiki kama mnavyokiona ni cha F&R Fashions. Asante sana dada kwa kufadhili kipindi hichi cha leo. Hizi turban anazitengeza mwenyewe, they are handmade, they are very good quality, na ni kitu ambacho ningependa kama mtu amefurahia. Ziko kala tofauti tofauti, kuanzia nyeusi, nyeupe, dhahabu, kala yote ambayo unayotaka. Na kama pia unataka staili yako tofauti itengenezwe, pia unaweza tengenezewa. Kisha alafu pia ziko hizi na za watoto, kama mimi nilipata moja na mtoto wangu msichana, tuna match saa nyingine. Kwa hivyo ukitaka nitaweka link yake hapo ya Instagram, mfuate, muulize maswali ambayo mngependa. Na pia kama imekufurahisha kama mimi vile imenifurahisha na napendeza, unaweza pia kuoda yako. Turudi basi kwenye mada ya leo. Tulikuwa tunaongelea kuhusu utasa. Utajiuliza utasa hasa ni nini? Kwanza definition ya utasa ni nini? Infertility. Infertility ama utasa ni kwamba kujaribu kutafuta mtoto hasa wakati umefanya mapenzi, wakati unavyopaswa, ama kwa kujirudilia, very frequent, not necessarily very, but frequent coitus, ama kujamiana na mpenzi wako mara kwa mara kwa angalau mwaka mzima bila kushika mimba. Hapo ndo mtasema mko na shida ya nini? Ya utasa, mmekosa kupata mtoto. Na utasa mwanaume au mwanamke inaweza kumwathiri. Sio lazima useme ati leo, oh, bwanangu nafikiri ndo ana tatizo, oh, mume wangu ana shida, oh, boyfriend ana shida, oh, nimeambiwa na daktari inaweza kuwa ni. Hapana, ni mpaka muende mfanye vipimo nyote wawili after mmeongeleshwa na daktari yule ambaye mtakayemuona. Kisha baada ya hapo sasa vipimo viweze kufanywa, ndio iweze kuthibitishwa ni nani kati ya nyinyi wawili ambaye ako na tatizo la kwamba hamwezi kupata mtoto. Kwa hivyo jinsi sasa tumeshajua kwa kumi ya radhi, tumeshajua utasa ni inaweza kuwa pande yote, either mwanamume au mwanamke. Tumeshajua ya kwamba ni lazima angalau mwaka huo umepita katika ile changamoto ya kujaribu ama ile majaribio ya kutafuta mtoto. Lakini kama bado mwaka haujapita na mmekuwa mkijamiana mara kwa mara, basi usiseme kwamba umeshindwa kupata mtoto. Lazima angalau mwaka umepita na mnajamiana mara kwa mara. Mme anafanya kazi mbali ama wewe unafanya kazi mbali, kwa hivyo hamjamiani mara kwa mara na mmeona imepita miaka 2, hamwezi kusema mna utasa. Kwa hivyo nikawa mko karibu mara kwa mara kitendo kinafanyika. Nataka kusisitiza sana ndo mtu aweze kuelewa. Usije ukasema tu umeingia ndani ya ndoa miezi 2 umeanza kupatiwa pressure na wazazi, marafiki, wenzako wanazaa nini na wewe bado, alafu unasema basi mimi nafikiri nitakuwa na tatizo. Angaa mwaka upite kwanza, huo umejicheki, umepumzika na mume wako, mko vizuri, alafu sasa ndo muende mkatafuta ushauri wa daktari baada ya mwaka mmoja. Kwa hivyo leo ningependelea kuangalia sababu zile ambazo zinasemekana kwa kusababisha utasa kwa wanaume. Kama nikuambia kwa kwanza kabla nianze sababu mbalimbali, sababu kuu or rather saa nyingine hata vipimo vifanywe vyote kunaweza kukosekana sababu.
Lakini ikaonekana kwamba huu mwanamke yuko sawa naye pia yuko sawa, lakini bado hakuna sababu ambayo inaonekana ambayo inaweza kusemekana hii ndio inayosababisha mkose kupata watoto. Kwa hivyo ikikosekana sababu, si ati ni kwa sababu mko sawa. Kuna possibility mko sawa, kuna possibility mko sawa. Kwa hivyo pia ni tunasema tu mna relax, mnangoja muone muda utakavyo, time will tell. Muda utasema tu kama mtashika mimba baada ya wakati gani. Kwa hivyo usikuwe na ile hofu ya kwamba ati vile umeenda ukapima ukaambiwa kila kitu kiko sawa, basi unashuku inaweza kuwa kuna kitu kingine wa kuona labda kwa mke wako au kwa mume wako. Saa nyingine inafanyika vitu kama hivi. Kwa hivyo tuanze basi mwanamume. Jambo la kwanza ambalo linaweza kufanya ukawa tasa, zile mbegu kuwa kidogo. Kuna wanaume ambao mbegu zao zimepunguka kwa kiwango ambacho kile ambacho kiwango kinachostahili chao basi kimepunguka kidogo. Kupunguka kwa mbegu ni sababu kubwa ya kufanya mwanamke kukosa kupata mimba. So kama mbegu zako after umefanywa vipimo ambayo mbegu zako zimepungua, hiyo inaweza kuwa sababu ya kufanya kukosa kushikisha mimba. Jambo la pili, unaweza kuwa una mbegu za kutosha, ila hizi mbegu zako, unajua zile mbegu zinahitaji kuogelea kufuata yai pale lilipo, ili ndo wakati tendo la kujamiana likisha, basi mtu aweze kupata mimba. Sasa kama mbegu zako kuogelea huko kwake au kuswim kwake kuko hafifu kidogo, kwa sababu labda hazina nguvu, basi pia unaweza kukosa hiyo inaweza kuwa sababu nyingine ya utasa. Sababu nyingine ambayo bado ina deal na hizo mbegu ni kama hizo mbegu zenyewe ziko na abnormalities, kimaumbile ziko na abnormalities fulani ambayo labda hakina mbegu inakuwaga na, natamani sana ningekuwa na ubao wangu hapa nikawachorea, inakuwaga na kichwa alafu na mkia. Sasa kuna mbegu zingine hazina mikia, zingine hazina vichwa, unaona? Sasa kama kuna sort of some any kind of abnormalities kama ninavyotaja, kuna possibility ya kwamba, si possibility, ni kwamba hautaweza kupata watoto kwa wakati ule kwa sababu mbegu zako zina tatizo. Nafikiri nimegusia sana kuhusu mbegu. Sasa wacha tuende jambo lingine. La nne, kama umepata infection, kwanza haya magonjwa ya kuambukiza haya ya kujamiana, STIs, sexually transmitted diseases ama infections. Kama umewahi kupata ama uko nayo saizi ambayo inaendelea, pia inaweza kufanya ukakosa kuweza wakati wa kujamiana na pia bado ukakosa kupachika mtu mimba. Masuala mengine ambayo yanaweza kusababisha kuweza kufanya uwe na utasa kwa mwanamume ni madawa ambayo tunatumia. Kuna watu ambao wanapenda sana madawa ya kulevya, hasa hasa hata pombe pia saa nyingine inafanya kwamba mbegu zako zinakuwa na matatizo ili mtu asiweze kupachikwa mimba. Sasa labda pombe kama unakunywa ya kupita kiasi, ya kupitiliza, hasa saa ingine sigara pia inasababisha kama unapitiliza kwa sana, unaona? Na saa hizi pia kitu ambacho kinachangia pia ulaji wetu umechangia pakubwa. Kuna research kadhaa ambazo zinasema vile watu siku hizi wanakula malaji, ulaji wetu unasababisha sana kuwa na mbegu ambazo ni hafifu, ambayo pia inasababisha kuweza kukosa kupata mimba. Sasa kati ya haya ni yale ambayo sana sana yanahusika katika wanaume ambayo yanawasababisha haya madhara. So next time wakati nitakuja tena, kama kuna mengine ambayo nitakuwa labda niliyasahau ambayo sijazungumzia kwenye hii video, nitawaongezea hapo kuhusu wanaume ambao sababu zao zinaweza kuwakosesha kuweza kupatia mwanamke mimba. Haya, alafu kuna next time pia tutaongelea kuhusu wanawake, sababu zao, tujue ni nini hasa ambacho kinaweza kufanya mwanamke akakosa kupata ujauzito. Ni yeye akikosa kula pia, au pia mbegu zake zina matatizo. Mambo kama hayo tutaweza kujadiliana, tuweze kuelezana, tufahamu zaidi kuhusu sababu zinazomfanya mwanamke yeye ashindwe kupata mimba kwa wakati ule, kama ni sababu ambazo zinatibika, kama ni sababu ambazo zitibiki, nitawaeleza wakati ule. Kwa wanaume mara nyingi hii mbegu ambazo ziko na matatizo kama hizo abnormalities nilikuwa naambia labda hazina mikia, hazina vichwa, mara nyingi huwa hazina tiba vile. Lakini kama tuseme kwa mfano mbegu zako ni kidogo, kuna upungufu wa mbegu, kuna madawa ambayo unaweza kusaidiwa wakati utakuwa umeona muuguzi wako ili kujaribu kuziboost.
Jambo lingine, infection, active infections zinaweza kutibiwa ili uweze tena kuendelea kujaribu kushiriki lile tendo kuona kama unaweza kupata mtoto. La muhimu ni kwamba ile stigma watu wameiweka kusurround mambo na kujifungua, mambo na watoto imekuwa kubwa sana to an extent mwanamume akiambiwa ana tatizo anajiona kama yeye ameshushwa hadhi kimpango fulani hivi. Ningependa ku encourage wanaume wanaonitazama wakati huu ama wale wanawake ambao wananitazama ambao waume wao wameambiwa labda wako na tatizo fulani. Huo sio mwisho wa maisha na sio mwisho wa dunia na sio mwisho wa kusema huwezi kupata watoto. Siku hizi sayansi imepanuka imepanuka kikubwa sana katika hali kubwa, kumaanisha unaweza kupata watoto, si lazima kwenye njia ile ambayo ulikuwa unatarajia wewe ya kwamba ni lazima ujamiane na mke wako. Mambo yako mengi, lakini katika huu msururu ambao nimeuanza saa hizi kuhusu mambo ya utasa nitaweza kuzungumzia vizuri kwa kina katika hizo series zinazofuata. Ni Dr. Saru, shukran kwa kuungana nami. Usikose kuangalia ile comment nimesema nitakuwekea hapo description ya F&R Fashions, kisha pia comment, subscribe, like na pia share kwa watu wote ili tukaweze kujua zaidi jinsi ya kusaidiana katika hii hali ya utasa.